Wabarakatuh. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Bwana Mtume Muhammad katika kuonesha kwamba yeye ni Nabiyu Rahma wa huwa rahma, akapewa tunu hizi za masiku, maeneo, ili wafuasi wake waweze kuitumia ile rahma. Fursa hii ya kuitafuta Lailatul Qadri ni fursa ambayo tumepewa sisi tu wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni khairun min alfi shahr. Sihitaji kwenda huko kwamba Lailatul Qadri ni lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotuambia, iltamisuha fi autari al-awakhiri min Ramadhana, itafuteni hiyo Lailatul Qadri katika zile witri za mausiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, 20 kuamka 21, 22 kuamka 23, 24 kuamka 25, 26 kuamka 27, 28 kuamka 29. Lakini moja ya maneno ya Imamu Ghazali, yeye akasema Mwenyezi Mungu ameificha Lailatul Qadri kupitia neno lenyewe Lailatul Qadri ndani ya Suratul Qadri, kwamba neno hili limetamkwa mara tatu, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri, alafu Lailatul Qadri limetajwa mara tatu, na neno hili lina herufi 9. 9 mara tatu maana yake ni 27 kwa mapito ya Imamu Ghazali, kwamba imefichwa kwa sababu kaitaja mara tatu, na kila Lailatul Qadri ni herufi 9, 9 mara tatu ni 27. Sitaki kusema hilo, nikae chini, neno langu dogo sana. Napokusudia kupasema mimi kidogo sana, kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku huu unaoitwa Lailatul Qadri ni usiku bora sana kwa atakayetenda ibada, humpiku mpaka mtu ambaye amefanya ibada ndani ya miezi 1000, miaka 80 plus. Ukilichukua neno hili kwa uzito wake, fanya kitu wanasheria wanakiita kiasu aksi. Ikiwa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tafsiri yake nini? Lailatul Qadri ashaddu khataran min alfi shahr. Hii ndio kiasu aksi, kwamba usiku huu kama ni bora kulikoni miezi 1000, basi tafsiri yake ni usiku hatari mno ukifanya maasi kulikoni aliyetenda maasi kwa miezi 1000. Ikiwa fadhila zake zinapiku hivyo, basi wewe fanya kiasu aksi. Yule ambaye ana mpango wa kuiba usiku huu ajue kwamba Lailatul Qadri ashaddu khataran min alfi shahr. Isije ikawa mtu wenyewe wanasema wazee, katika msafara wa mamba huja na kenge wakawemo.
Wakati watu wanawaza kumlilia Mwenyezi Mungu, wanafikiri hilo msikitini, mwingine ndo anataka kutumia fursa ya wingi huu afanye lake. Ajue Lailatul Qadri ashaddu khataran min alfi shahr. Usimchomolee mtu kitu. Na watu wana woga. Hata juzi Sheikh Abbas mie kwangu darasani mtu kaja kuiba baiskeli. Yaani unaona wamekuja wanasikiliza darasa, kumbe ana mpango wa kuiba. Unaweza kumwona mtu kama anajikuna, kumbe anataka kutabaruku. Kama twaitafuta Lailatul Qadri, usiku huu tuutumie vizuri, hata kama utakaa kwa dakika 10, tumia vizuri dakika 10 hizo. Aliyekaa saa nzima aitumie vizuri saa hiyo. Aliyekaa masaa mawili ayatumie vizuri masaa hayo. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, qiyasu aksi Lailatul Qadri ashaddu khataran min alfi shahr. Kama unavyotamani kutafuta radhi za Allah, kutafuta msamaha wa Allah ndani ya usiku huo, basi pia uheshimu na uogope usiku huo. Ima utavuna ndani ya usiku huu utafanikiwa, na ima unaweza ikawa sababu ya wewe kuangamia kwenye usiku huu. Mwisho wa maneno yangu, naamini hakuna asiyejua kwamba usingizi ni mtamu zaidi, lakini mkusanyiko huu bila shaka kilio chetu ni kumlilia Allah, kutafuta radhi zake. Tuutumieni usiku huu kwenye maombi ya kila jambo. Maombi yetu yasifikirie kubaki katika fedha tu, lakini pia tumlilieni sana Mwenyezi Mungu atengeneze nyoyo zetu, kwa sababu ndiyo shida yetu. Shida nambari 1 ni nyoyo zetu. Tuutumieni usiku huu tunapomtaja Allah, tunapomtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, istighfari, tasbihi na sala zote tunazozifanya, jambo la kwanza tusiache kumlilia Allah, tengeneze nyoyo zetu. Kuambiwa mnafiki ni mtu hatari kuliko kafiri, kwa sababu tabia ya mnafiki mpaka mnafiki mwenzake anamletea unafiki. Ndio tabia ya wanafiki. Yaani mpaka anajua huyu mnafiki mwenzangu pia anamletea unafiki. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe ukiona unaweza ukadhani lao moja, lakini kila mmoja pale ana lake. Sasa hii ni hatari. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atengeneze nyoyo zetu. Sijui hapa namsikia tu siku zile za kawaida Sheikh Abbas na timu yake, muwadda'un muwadda'un ya Ramadhan, muwadda'un muwadda'un ya Ramadhan. Mabwana, Mheshimiwa Mufti anaingia na Qur'ani inasema walikulli qaumin had, kila watu wana kiongozi wao. Sasa na sisi huyu ndio kiongozi wetu. Haya, Mheshimiwa Mufti ametoa ruhusa tukae. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, kufeli kwetu, kuyumba kwetu kunasababishwa na udhaifu wa nyoyo zetu. Tuzitengeneze nyoyo. Wewe unasali, wewe unafunga, ni ibada kubwa sana, unakwenda hija, lakini je, moyo wako upo salama kwa Mola wako? Moyo wako upo salama kwa Waislamu wenzako?
Kama moyo wako haupo salama kwa Mola wako, moyo wako haupo salama kwa Waislamu wenzako, basi ni shida. Tumlilieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuutumieni vizuri usiku huu. Tuutumieni vizuri huu usiku mabwana. Hata kama nusu saa, jiulize wewe na huyo uliyekaa naye wajisikia vipi? Wewe na huyo unayemtazama wajisikia vipi? Hiyo ndio itakuwa falsafa ya kulia muwaddaun muwaddaun ya Ramadhan, muwaddaun muwaddaun ya. Unaiaga Ramadhani kwa masikitiko, lakini kuna watu wawatamania wafe. Sasa inaagwa Ramadhani, unaagwa wewe. Inawezekana hata Sheikh Abbasi hapa kuna mtu roho inamuuma, kwa nini imamu huyu? Kuna mtu inamuuma roho, kwa nini anasimamia busati la mtoro? Yani hilo tu mtu linamuuma. Ile kusema shekhe kuna suali, yani lile neno tu linamuuma, kwa nini kuna suali? Shekhe mwanadamu, hii ni udhaifu wa nafsi. Na vile anapotufanyia kwa sababu anapenda, kwa sababu jambo la kheri, anakuja kavaa vizuri na nini, ana joho na nini, basi mpaka joho mtu linamuuma. Kwa nini avae joho lile? Shekhe, Waislamu nakwambieni ukweli, hizi swala zetu, hii funga yetu, shida iko ndani. Mtume anawaambia masahaba, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu wa idha fasadati fasada aljasad ala wa hiya alqalbu. Ndani ya mwili wa mwanadamu kuna nofu hilo, likiwa salama nofu hilo, mwili mzima uko vyema. Lakini nofu hilo kama limevunda, na mwili wote umevunda. Zuhair ibn Abi Sulma yeye alichosema kahama kwenye moyo, kasema lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratul lahmi waddami. Ulimi wa mwanadamu ndio nusu mtu, nusu iliyobaki moyo. Jamani, tutengenezeni nyoyo. Inawezekana wewe unaadhini, basi unamchukia anayebeba kisanduku cha sadaka. Moyo, yani unataka kama vyote vile uwe navyo wewe, kipa na beki. Yani kisanduku shike wewe, adhana wewe, kila kitu. Jamani, jamani, kuna kufa. Hebu ridhika na wenzio wapate. Kunjua nafsi yako, riziki ya mtu achukui mtu, nafasi ya mtu aliyokadiriwa na Allah achukui mwingine. Usitaabike kujitesa moyo, utakufa kwa maradhi, kwa roho kuwa mbaya, utakufa kwa maradhi. Mwanadamu hachukui la mwingine. Hizi ni hasadi tu, na ndio maana leo kuna gonjwa, Mheshimiwa Mufti, sijui utatusaidiaje vijana wako, yaani mpaka sisi chipkizi mashehe tunachukiana, tunatafutana, na watu washaona sisi hatutoshi, sasa wanavamia mpaka kwenu wazee. Yaani mtu kajipanga anamshambulia na mufti mwenyewe. Yaani mtu anasahau Qur'ani inasema walikulli qaumin hadhin, kila watu wana kiongozi. Sasa mtu anamparura na kiongozi mwenyewe, pengine hata nidhamu yenyewe ya kusema hana. Shida ni nini unadhani? Nafsi. Nafsi tu. Ukiwa na nafsi njema lazima utaheshimu huyu nani, namwambiaje, natamkaje, nasemaje. Lakini kwa sababu ya media kila mtu atasema anavyotaka. Hasadi nafsi. Yaani mimi na wazazi na watoto, lugha ninayotakiwa kuongea na baba yangu sio lugha ninayokuongea na mwanangu. Tunatakiwa tutofautishe, huyu mwanangu, huyu mzazi wangu. Lakini watu wa leo kwa sababu nafsi chafu, anashindwa kutofautisha lugha, kwamba hii lugha naongea naye kiongozi Mheshimiwa Zungu, hii lugha ya kuongea na huyu tu kallavwalla wa nafsin wama sawaha. Haya ndiyo maneno yangu usiku huu, mniwie radhi kama nimewachosha, lakini nilichokisema naomba mkizingatie. Niachieni mie kama nilivyo na wembamba wangu na nini, lakini haya maneno we chukua kwamba Uislamu wetu unatutaka jambo la kwanza tushughulikie nini? Nafsi zetu. Hata siku ya Kiyama Mungu haanzi kukagua matendo, anaanza kukagua nyoyo, alafu ndiyo matendo. Unaweza ukaswali sana Lakini moyo ulikuwa mchafu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Hadha wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.